وصدق رسول النبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وناصرنا وإليه مصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا، واجعل حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. صلى عليك الله ما يعلم الهدى ما حبت النسائم وما لاحت على الأيك الحمائم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الأفاضلة وأصحاب الوجوه الناظرة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبنعمته تتم الصالحات. Jana tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki na mahaba na saada aliyotubarikia Mwenyezi Mungu, tukakisikia nubdha au mukaddima wa safari takatifu, safari tukufu, safari ya elimu ya Isra na Miraj. Pamoja safari ilitusikitisha mukaddima wake, ilitusikitisha mwandalizi wake katika maswaib yaliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalitusikitisha yakatuhuzunisha, lakini leo tutafurahi insha Allahu taala. Jana tulisema kwamba Mtume shida zote zile alizozipata hakuzijali wala hakuzitia akilini wala yeye hazikumhuzunisha. Kitu alichokuwa kikitaraji kwa Mwenyezi Mungu kikubwa, asimkasirikie. Kitu alichokitaka Mtume kwa Mwenyezi Mungu, ataka asikasirikiwe na Mwenyezi Mungu. Fa in lam takun alayya ghadabun fala ubali. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ukiwa wewe una hasira na mimi, sijali lolote litakalonipata. Huyo ndio mwanadamu alokamilika. Sasa leo tutaianza Israi na Miraj, na kama tulivyozungumza jana, kisa cha Israi na Miraj kimeanza na subhana. Ahlul ilmi watuambia kullu ujubatin subhana, kila jambo ambalo mwanadamu atastaajabu na afikirie mpaka akili ishindwe kubeba, Mwenyezi Mungu huanza na subhana. Na kisha hii subhana imeanza na masdar, sabaha yusabihu subhana. Kwa nini imeanza na masdar? Kwa sababu wenye ilmu ya nahwu watuambia fiili yoyote ikianza na masdar italeta picha na haya ya lile jambo. Fiili ikianza kwa masdar, dharaba yadribu darban, sabaha yusabihu subhana. Sasa ile masdar yadulisha kitu gani? Haia, kipambo ama sampuli lile jambo lilivyochuka.
Sasa na hii subhana, kwanza kila taajubi subhana, kisha kitatueleza kile kipango cha safari ilivyokuwa. Ndio Mwenyezi Mungu akianza akaanza subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjid al-haram. Na ahlul ilmi wal basira wal hikma wasema da'i al-maqadira tajri fi aimatiha, da'i al-maqadira tajri fi aimatiha wala tabitana ila khali al-bali ma baina ghamlati aini wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Atuambia ahlul basira, watu wenye ujuzi, wenye hikma, wenye ilmu, zibate dai maqadir, zibate zile kadari za Mwenyezi Mungu alizozipanga. Tajri fi aimati, zapita katika zile ndia zake. Yale mambo aliyopanga Mwenyezi Mungu yatapita katika vile vile alivyopanga Mwenyezi Mungu. Wala tabitanna ila khali albali, wala usilale kwa una fikra ilikuwaje, itakuwaje, imekwendaje, itawezekana vipi. Fala tabitanna la illa, weka mbali fikra zako. Wala tabitanna illa khali albali, kaa kando na fikra zako na maoni yako na mipango yako. Ma baina ghamlati aini wa intibahatiha, baina ya kufumba na kufumbua. Yubadilu Allahu min halin ila hali, Mwenyezi Mungu humtoa mtu katika hali akampeleka katika hali nyingine, au yabadilisha mambo akapeleka huko akarudisha mengine kule. Hii ni kudra na irada ya Mwenyezi Mungu. Ndio akatuambia pia maana nini qudratullahi baina shaki wa tuhami, si masuala ya kibinadamu. Maana hii safari hakuna mmoja ambalo utalifananisha na mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka katika ile boma la Ibnai Rabia wale, akarudi Maka, angalia kuna kitu gani kitatokea. Mtume alipumzika ndani ya Maka kwa muda miezi 9 kutoka alipopigwa mawe Taif, akirudi Maka ilipita miezi 9 kasoro kidogo, ndio safari ya Miraj, safari ya Israi ikaja. Na safari hii ilikuja faja, ghafla, hakuletea Telegram wala WhatsApp wala simu kwamba bwana siku fulani tutakuja kukutukua. Hana habari kabisa, faja, ghafla tu ameketi. Katika riwaya zilizoko katika baiti ya Ummu Hani, mtoto wa Sayyidina nani wa Abu Talib, Ummu Hani, katika nyumba ya Ummu Hani, mara amwona Jibril na Mikail wamekuja wakimwambia Mtume, ajib da'wa rabbak, itikia muitikio Mola wako. Mtume makini, hana wasiwasi kwamba vipi mambo haya, mbona mje kunitoa ghafla, mbona hakuniaga, mbona safari. Akasema marhaban bil ijaba, marhaban bil ijaba. Wakamtukua wakaenda naye katika biiri Zamzam, katika biiri Zamzam wakamfanyia operation. Usiulize operation yenyewe ni nini, ni subhana. Hakukuwa na theater kwamba kulijengwa chumba cha theater, wala hakuwa na maoksijeni, wala hakukuwa na chochote. Ni Jibrili na Mikail na yeye tu wakafanya operation, na yeye uangalia kila kitu. Wakampasua kifua chake, yuangalia, hakuna madamu yanayotoka, hakuna sindano ya ganzi, hakuna kukoseshwa fahamu, hakuna jarathimi vile alizofungwa zisimwingie. Akafanya operation. Operation alifanyiwa, hakuwa mgonjwa, hakuwa mgonjwa. Zada tuhuran ala tuhurin, alifanywa operation kuzidishiwa tahara juu ya tahara katika moyo wake. Baada ya operation kama hiyo, akaletwa Buraq. Buraq ni nyama alikuwa akitumiwa na Sayyidina Ibrahim.
Ndiyo kisha akaregeshwa peponi Buraq. Wakati wa Israi Mwenyezi Mungu akamwamrisha Jibril na Mikail, kamtoweni Buraq aende akambebe Sayyidina Muhammad kipenzi changu. Akatolewa peponi Buraq, akaletwa mpaka Baitul Haram. Alipoletwa pale akatandikwa vizuri na kila kitu. Sasa kwanza tuangalie hawa wanyama au binadamu au pahala kutukuka kwa sababu gani? Mtu ama pahala ama mnyama hapatukuzi pahala. Mnyama au binadamu hapatukuzi pahala. Pahala hutukuzwa na mtu. Pahala hutukuzwa na mtu. Maka ilitukuka kwa Sayyidina Ibrahim na kwa sababu ya mtumi. Madina ilitukuka kwa sababu ya mtumi. Si Madina ilimtukuza mtumi, hasha wakalla. Madina ilitukuka kwa sababu ya mtumi. Maka ilitukuka kwa sababu ya nani? Ya Sayyidina Ibrahim na mtumi na mitume wengineo. Na Baitul Maqdis vile vile ilitukuka kwa sababu ni Mahbatul Wahy, na mitume mingi wamepitia Baitul Maqdis, ikawa ni ziwanda zichakachifu. Na Buraqi katika wanyama wote walioko ulimwenguni mpaka kesho akhira ndiye namba 1 kwa utukufu. Kwa sababu ya nini? Ya kuwabeba mitume. Na kisha akambeba Sayyidul Mursalin, kumbeba mtume, akatukuka. Jaza yake ikawa hatakuwa mtanga yeye, siku atakwambia kunu turaba, wale wanyama atakapokuweni mtanga, yeye hawi mtanga, atarudi peponi kama kawaida. Angalia jibwa. Jibwa ni nyama mchafu sana, ikiwa na akura hata maji usimpe. Lakini angalia, kwa sababu wale washikia zamu ashabul kahfi, na yeye akapata daraja, hata kuwa mtanga kesho siku ya mahshar atakwenda peponi yeye na Buraki na wanyama wengine waliotajwa na muarrikhina. Sasa wale walitukuka ule mbwa kwa sababu kwa wakati gani? Ashabul kahfi. Na mtu yoyote mwenye kuwatukuza watu watukufu, sulahao, as-salihin, al-ulama, al-muttaqin, basi wewe ukiwatukuza, ukiwatumikia, nawe utapata fungu lako kutoka kwao. Buraq akatandikwa. Baada ya kutandikwa, Jibril akawa mkono wa kulia na Israfili mkono wa kushoto. Na mnyama huyu hakuna chombo kitakachotengenezwa na mahandisi hawa mainjinia iwapo watafika kwenda mbio kushinda Buraq. Hao kina wa magharibi, Maamerika, Uingereza, sijui wote hao, nana wataka kutengeza vyombo vao kwa kwenda mbio, hawatakitengeza chombo kama Buraq kwa kwenda mbio kwake, kwa sababu alikwenda biqudratul ilahia, amekwenda kwa subhana. Buraq kutembea kwake ule mwangaza wa mwangaza kupasua ile giza ndio mwendo wake, huweka kwato yake pale jito lake linapofika, hujui kilomita 500 600, fap haithu yantahi tarfa ainaini, vile inaposikia linapofika ile jito lake ndio kwato yake ya kwanza kuweka pale. Ndio alikwenda lailan, pia masdari hiyo lailan, kipande cha usiku, si usiku wala si nusu ya usiku, lailan, kipande cha usiku. Akapanda akamwambia, ya Muhammad irkab, panda. Mtumi akanua mguu kupanda. Buraka akakataa, akaanza kumrusha, hataki. Jibril akamwambia, ala tastahi ya Buraq, kuna haya meme? Mara kibaka khalqun min khalqi llahi afdala min hadha, Hakuna kiumbe min ladun Adam mpaka wakati wa sasa ambaye ni bora zaidi kuliko huyu. Kwa nini wafanya vitendo kama hivi wewe ya Buraq? Lakini Buraqi ana lengo alitafuta, si sababu ya ukaidi wala sababu ya kutukiwa ama hataki. Kuna jambo alitafuta. Haya, baada ya kusomewa na Jibril sahibu rihla wal mushrifati alaiha, akamwambia hapana, panda sasa. Akipanda hataki Buraqi, akaruka. Kama ya Buraq, ala tastahyi ma rakibaka khalqun min khalqi llah afdal min hadha, hujapandwa na kiumbe chochote ambacho ni bora zaidi kuliko kiumbe hiki, kuliko kiumbe hiki Mtume Muhammad. Huyu ndiye peke yake katika ulimwengu, ndiye peke yake kesho akhira. Kwa nini unafanya vitendo hivi wewe? Akatokwa na jasho Buraq. Mtume mara tatu akamwambia mwache, mwache, usinene naye tena wewe. Mtume amwambia Jibril, achana naye, usinene naye tena, niachie mimi. Mtume akaenda akamnong'oneza kwenye shikio. Mtume akamnong'oneza Buraq kwenye shikio, akamwambia tulia, nikupande unipeleke nitakapo, na mimi nimekuchukulia dhamana ya pepo. Mtume akimweka iguu, ametulia Buraq, hana matatizo tena. Ashafa nini? Ashachukuliwa dhamana ya pepo. Akampanda Mtume. Alipompanda wakenda wakapitia masafa marefu, kama tulivyosema maili zile za kutoka Bait al-Haram ila Masjid al-Aqsa ni kipande kirefu. Wakasikia katika ardhan fabadat lahu qusuru Sham faqala lahu Jibril, naam, akaenda naye Buraq mpaka akafika pahala dhata nakhlin, kwenye mitende. Mahala kuna nini? Mitende. Jibril akamwambia anzil wasalli huna, teremka na usali hapa. Mtume akateremka akaswali raka mbili. Utauliza swala, aliswali swala gani? Na swala ilikuwa bado hajafaradhiwa. Aliswala salatu Ibrahimia, swala ya Sayyidina Ibrahim, akaswali raka mbili. Faqala lahu Jibril thumma rakiba, kisha Mtume akampanda Buraqi. Hii ndio adabu ya mwenye kutukuliwa, hafai kuwa na maneno mengi. Wewe umetukuliwa nyama za kimaa mpaka ule mwenye kukutukua akueleze. Ndio tukasema hichi kiswa cha elimu na adabu na husnul khuluq. Ndipo tuliposema qisatul Miraj ni kiswa cha ilmu, ni kiswa cha adabu na husnul khulqi na kila uzuri. Alipopanda akamwambia atadri aina sallaita, wajua wewe umeswali wapi? Akamwambia la, sijui. Qala sallaita bi Taiba, umeswali Taiba. Jina moja katika majina ya Madina huitwa Taiba. Madina ina majina sita wa sitini. Madina ina majina 66. Moja katika majina yake inaitwa Taiba, ndio haili. Akamwambia wa ilaiha alhijrata walwafa, akamwambia hapa wewe Taiba utaguria na utakufa hapa. Marhaba. Thumma intalaqa alburaq, kisa Buraqi akatembea pamoja bisayyidi alkaunain mpaka wakafikiria katika Madian. Kutoka Taiba wakaenda moja kwa moja mpaka Madian. Madian wakafika katika shajarati Musa, mti ambao Saidina Musa aliteremkia katika mti ule. Mti ulioteremkiwa na nani? Na Saidina Musa. Wakati Saidina Musa alipomkimbia Firauni kutaka kumuua, kwa sababu Saidina Musa alimuua ule Kipti mmoja alipomwingilia ule Banu Israili, alipokuwa akigombana na ule katika watu wake, Saidina Musa kwa bahati mbaya alimpiga kofi kuamuza, lakini ile kofi la Saidina Musa lilikuwa na uzito. Saidina Musa alikuwa na nguvu kweli kweli, si kama watu wengine. Akaanguka kule akafa. Firauni akamtafuta kumuua na yeye, akakimbia akaenda Madian. Madian akateremkia katika mti istadhalla tahtaha, akajifita katika ule mti alipokimbia Firauni kutoka Misri. Alipofika kwenye ile mti, Jibril akamba anzil salli huna, teremka usali hapa. Mtume akateremka akasali raka mbili, akamwambia atadri aina sallaita, wajua umeswali wapi wewe? Akamwambia umeswali shajarati Musa, kama tulivyoeleza siku hizo, umeswali msikiti wa Saidina Musa. Mapo Saidina Musa alikaa chini ya kile kivuli, amekuwa taabani, hakukuwa na magari, hakukuwa na mandege, alikuwa ni safari ya miguu na magamia. Yeye alitembea kwa miguu mpaka Madian. Alipofika Madian amekuwa taabani, akaenda akajifita kwenye kile kivuli cha nini, cha ule mti, akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Angalia uhodari wa kuzungumza, amwambia Mwenyezi Mungu lima anzalta, chochote utakachoniteremshia, min khairi, cha khairi. Hakumwambia niteremshia chochote, hakumwambia niteremshia chochote, min khairi, cha khairi, inni faqir, mimi nakihitajia. Angalia alipata khairi gani? Alipata mwanamke, fakhri ya mwanamke. Wajaatu ihdahuma tamshi ala istihyai. Alipoketi pale, hatuwezi kuendelea na urefu wa kiswa. Wakaja wale banati Shuaib kunyosheleza wale mbuzi wao maji, lakini wanawake wale wana mabinti wa Mtume wana adabu, wana heshima, wana kila adabu, wamekaa kando kule, wamejisitiri na mbuzi wao. Saidina Musa akawaambia, mbona mko kando, mnataka nini? Akawaambia, sisi tumekuja kunyosheleza mbuzi wetu, lakini hatuwezi kutangamana na hama watu wahuni, makuchokora, hawana heshima, hawana adabu, mpaka wamalize wao kunyosheleza, na sisi kisha twende tukanyosheleze mbuzi wetu. Basi Saidina Musa baada ya kunyoshelezwa wale watu wakaondoka, wakaleka jiwe kubwa katika lile kisima. Wale mabinti hawezi kuliondoa. Saidina Musa akaenda akaliondoa, akawatilia maji, wakanyosheleza mbuzi wao, kisha wakarudi kwa baba yao Shuaib, akawaeleza kiswa kama hiki. Basi jaza yake lima anzalta ilayya min khairin faqir, alipacha mwanamke fakhri ya mwanamke, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamania hijaj. Alipata mwanamke fakhri ya mwanamke, lakini kwa mahari makubwa ambaye hajaolewa mwanamke katika ulimwengu. Hakuna mwanamke aliolewa kwa mahari marefu mengi kuliko binti ya Shuaib. Ala an ta'jurani thamania hijaj, nataka kukuoza binti yangu, mahari yake unitunge mbuzi miaka 8. Fa in atamta 10, ukitimiza mpaka 10, fa min indik, basi ni fadhila, ni hisani yako na ni yako. Basi Saidina Musa alitunga mbuzi kwa miaka 10. Hebu niambie, mwaka mmoja za kuwatunga mbuzi wewe? Asubuhi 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 asubuhi. Na mbuzi wale wana ukaidi sana. Hakuna nyamba, hakuna mnyama mkaidi na mkorofi kuliko mbuzi. Ukimpeleka huku rudi huku, ukimpeleka kule rudi kule. Ndio ikawa Mwenyezi Mungu hakuna mtume yoyote atampa utume mpaka atunge mbuzi, amwangalie ile istikama yake na uvumilivu wake wa kutunga. Mpaka Mtume Muhammad alitunga mbuzi, na hakuna mtume yote ile alitunga mbuzi. Haya basi, akaondoka Jibril na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye kukulia na Mikaeli kushoto, mpaka akafika Turi Saina, Jabal Turi Saina.
Ambapo kallama Allahu Musa taklima, iko Masri ilo jabali. Alipomwambia Mwenyezi Mungu, rabbi arini anzuru ilayka, qala lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ndio hiyo Turi Saina ambapo Sayyidina Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu. Unaona jabali limetukuka kwa sababu ya mazungumzo Sayyidina Musa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mti ule umetukuka kwa sababu ya kukaliwa na nani? Na Sayyidina Musa. Kule utakapoangalia na zote, kwa nini kuswali? Sasa tuulizeni, hii swala mbona katika vitu vingine hakuswali? Kwa sababu ya kupata baraka. Kwa sababu ya nini? Ya kupata baraka ya pale pahali. Ye Mtume alipata baraka zake yeye kabla hajaguria, maana yeye alikuwa bado hajaguria Madina wala hajaenda Madina, lakini ile safari alipopita tu kwamba wewe utaguria hapa, baraka tayari ishakwenda. Akamba swali swali upate baraka. Basi na kila mahala zile amakini zile, sababu ya kuswali ni kupata baraka. Na ndugu yangu Muislamu mwenzangu, ukikanyusha kwamba hakuna baraka ni kafiri. Ukikanyusha hakuna baraka, hakuna baraka, eti kumwambia mtu wewe huna baraka, inawezekana wewe huna baraka, huna, lakini wakubali baraka iko, lakini ukikanyusha hakuna kitu kinaitwa baraka ni kafiri, kwa sababu Qur'ani imejulisha mahala kadha wa kadha, inna anzalnahu kitaba mubarakun fi, kisa mahala pengine Mwenyezi Mungu Sayyidina Isa sema nini? Wa ausani bisalati wa zakati ma dumtu hayya waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bisalati wa zakati ma dumtu hayya. Baraka ziko, na baraka hupatikana katika zile amakini takatifu na kwa watu watakatifu ndio hupatikana baraka. Akaswali, baada ya kuswali wakenda mpaka wakafika katika ardhan fabadat lahu kusuru Sham, wakatokewa na majumba ya Sham. Jibril akamwambia inzil fasalli, teremka uswali. Mtume akafanya kama alivyoamrishwa, akamuuliza wajua kumswali wapi wewe? Sallaita bi baiti lahmin, umeswali Baiti Lahmi, haithu ulida Isa ibn Maryam, mahala kulizaliwa Sayyidina Isa, upate baraka za nani? Za Sayyidina Isa. Na hapa pana mafundisho. Baraka si kwa mtu mkubwa peke yake, hata mdogo wake inakuwa na baraka. Hakuna anayeshinda Mtume Muhammad, hakuna mwenye kumshinda Mtume nani? Lakini ameambiwa atake baraka kwa Sayyidina Isa, mahala alipozaliwa Sayyidina Isa, alipozungumza Sayyidina Musa, alipoketi Sayyidina Musa, wote waliko chini yake. Lakini yatufundisha baraka si kwa mtu mkubwa peke yake, hata watu wadogo wanazo baraka. Shafahamu haya. Akitembea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta atau ala qaumi, twakatakata vipande, musione twenda kwa twazikatakata zipande zile ambazo muhimu zaidi, na zote zilizomo katika Miraj ni muhimu, lakini kulingana na wakati na hali za watu hatuwezi kilima kwa kilima, lazima tukate vipande vipande, tutague kile ambacho kitakuwa ni muhimu kadiri ya imani zetu na wakati wetu. Akenda akawatokea watu yazrauna fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin, walima siku moja wavuna siku hiyo hiyo moja. Leo wapanda, asubuhi wavuna. Akauliza, hawa ni watu aina gani ya Jibril? Akawaambia, almujahiduna fi sabilillah, wenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na tunapotuja jihadi usifikirie ni ya mapanga peke yake. Jihadi kila katika utakapotaka kusimamisha kalimatullahi hiya al-ulya, utaka kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu ni jihadi. Wataka kusimamisha Dini ni jihadi. Kila ambalo utafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ambalo Mwenyezi Mungu anataka ulifanye, ile ni jihadi. Kujenga madarisi ni jihadi, kutaka kusomesha watoto, kujenga msikiti watu waswali ni jihadi. Shafahamu? Ikitokea jihadi kama tunavyosema kama hii ya makafiri na muumini pia ni jihadi, zile zote zaitwa ni jihadi. Basi kila mwenye kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, mwenye kupigana jihadi hisia wa maanawia. Hisia ni ile ya mapanga na mabomu na nini zile, wa maanawia ni kujenga zile ambazo Mwenyezi Mungu anataka zijengwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, zile pia ni jihadi. Basi hawa mkamwambia tudhafu lahumul hasana, Mwenyezi Mungu huongezea malipo ya thawabu kutoka 10 ila 700 dhifi, mpaka 700. Mwenye kupigana jihadi kula akikazana kupigana jihadi hapewi thawabu 10, huongezewa kulingana na ile bidii yake na hima yake na ghera yake juu ya dini ya Mwenyezi Mungu mpaka afike nini? 700 dhifin, nyongezo 700. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Msafara ukaendelea, akapita pahala wakasikia harufu nzuri sana, harufu nzuri sana sana sana. Mtume akamwambia ni harufu gani hii? Akamwambia hii harufu ni ya nini? Ni ya salun. Salun bint nani? Mashita binti Firaun, msongaji nyele wa nani? Wa binti ya Firaun. Mwanamke alikuwa ni humsonga nyele, humtengeza nyele binti wa nani? Wa Firauni. Huyu ndiye amekufa, aliuawa akazikwa hapa, harufu yake, kaburi yake hutoa harufu nzuri. Kiswa kirefu. Kwa ufupi, huyu Mashita ni ule mtu wa saluni, ule mwenye kutengeza nyele saluni, alikuwa akitengeza nini nyele binti ya Firauni. Kile kishanuo au shanuo likaanguka, akasema bismillah taisa Firaun, akapiga jina la Mwenyezi Mungu akasema ameangamia Firaun. Ule binti akamwambia walaki rabbun ghaira abi, wewe una mola si kwa babangu. Ule Mashita mle mtu wa salun akamwambia rabbi wa rabbu abaka Allah, rabbi wa rabbu abaka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe na Mola wa babako wewe Firauni ni Mwenyezi Mungu. Akamwambia fa ukhbiru abi, nimpe habari babangu maana hilo neno. Akamwambia la ubali. Akapewa habari Firaun, akamwambia ule Mashita kumeanguka shanuo, kisa amemtaja Mwenyezi Mungu, amesema wewe umeangamia, wewe si Mola. Afdalu jihadi kalimatu haqqin inda sultani jair, jihadi kubwa, jihadi bora, mtu ni kunena neno la kweli kwa mfalume ambaye ni jeuri. Jihadi bora, jihadi afdalu jihadi, bora jihadi, kalimatu haqqin ni kunena neno la kweli inda sultani jair, mbele ya sultani ambaye nini ni jabari, mkorofi, jauri, dhalim, ukamwambia kweli, basi wewe utakuwa umepigana jihadi ambayo ni bora sana. Na huyu mwanamke alimwambia yule binti, kisha akaenda akamwambia babake, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Mwenyezi Mungu. Akamwambia rudi katika maneno yako hayo, usiporudi nitakuadhibisha. Sauhmiluki ghadan, nitakupa nafasi mpaka kesho. Akaenda zake, akirudi akamwambia neno lile lile. Akarudi siku ya tatu kwamba ni hilo hilo, wala sirudi nyuma. Rabbi wa rabbuka Allah, potelea mbali, fanya utakalolifanya. Akaamrisha utafutwe ile masufuria ya shaba ambayo hupikiwa biriani sijui na mapilao yale, yakatiwa mafuta yakachemka. Akamwambia rudi katika maneno yako, ama nitakutia wewe na mumeo na watoto wako wote katika hii sufuria.
Akamwambia rabbi wa rabbuka Allah. Akamwambia nenda kafikirie, kesho uje. Siku ile ya mwisho akamtukua mama, baba, watoto, akamwambia msimamo wako ni upi? Akamwambia msimamo wangu ni ule ule wa haki, kalimatu haqin inda sultan, ni ule ule wa haki. Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Allah. Wewe ni mtu dhalim, wewe ni mtu kadha. Akamweleza dini zake zote. Akamshika baba akamtia ndani ya mafuta, lakini yale mafuta yaliyotiwa wao ilikuwa kama barafu, kama katika air condition. Siri yake alipotiwa akamwambia semaje? Kama ni hivyo hivyo. Akashikwa kijana chake cha kwanza akatiwa, kijana cha pili, cha tatu, kibaki kijana kidogo sasa, na yeye mama. Sasa siku zote mama huwa na huruma zaidi kwa kijana chake kitoto cha kunyonyeshwa kile. Hata ikiwa we mume uko juu ya mwanamke, kijana kidogo ukikilia mwanamke atakupiga teke kuondosha, na raha anayosikia kwa sababu kijana kidogo. Mama daima huwa na huruma zaidi kwa kijana chake kidogo. Tumefahamiana? Huwa hajali lolote. Basi akampokonya ule kijana, ule askari wa Firaun, akamwambia Firaun, akamwambia wasemaje? Akamwambia sirudi nyuma. Akamwambia wasemaje? Mara kwanza, mara pili, mara tatu, akitaka kukiatilia katika kile mafuta ya zeti yale, kijana Mwenyezi Mungu akaketanisha, ya ummi qii wala takasi innana ala alhaq. Hiyo ndio roho ya kwanza. Akamwambia mamangu, ingia katika hii sufuria ya mafuta ya zeti yanayochemshwa, wala takasi, wala usigeuke nyuma, usirudi nyuma, innana ala haq, sisi tuko katika juu ya haki. Riwaya nyingine ule mtoto asema innana fil janna, sisi tuko ndani ya pepo. Ungayaona ni mafuta haya, lakini tuko ndani ya pepo. Kijana kikatiwa na ule mwanamke akatiwa. Kabla mwanamke hajatiwa, kijana kishatiwa. Sasa mwanamke ndiye alobakia. Ule kijana, ule mama akamwambia, tafadhali na kuomba, nimekubali yote hayo uliyofanya, lakini utakapotutoa katika sufuria baada ya kuwa tumekufa, tuzike katika kaburi moja. Akamwambia, na hilo utalipata ni ijara ulilofanya kwa nini? Kwa kibinti yangu kumsungania. Wakazikwa kwenye kaburi moja wote. Ndio kaburi ikatoa harufu gani? Harufu nzuri. Maana ile harufu nzuri ni kwamba walikuwa wako peponi. Msafara ukaendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapitia watu turdahu ruusuhum. Haya, ashhadu an la ilaha illallah. La hawla. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, la ilaha illallah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة على سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث مقام محمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. فرجها باسم ربي وحبه. Thumma ata ala qaumi, kisha Mtume akawapitia watu Turdakhu ruusuhum, hupondwa, husagwa sagwa, ruusuhum, turdakhu ruusuhum, hupondwa zile vichwa vao. Kullama durikhat, kila zikipondwa, adat kama kanat, hurudi kama zilivyokuwa. La yafturu anhum min dhalika shay, hawapumzishwi hata sekandi moja. Faqala Jibril, man haula, ni watu gani hawa wenye adhabu kali kama hii? Qala haula alladhina tatathaqalu rusuhum anis sala, hawa ni watu wana uzito kutekeleza swala za faradhi, hujiswali watakavu wao, pengine mwingine hawaswali kamwe. Hii ndio adhabu ya watu ambao hawaswali, huwa zikipondwa zile vichwa vao zikisagwa saga kama unga. Na adhabu hii tufikiri tuzungumzeni, si masala siku ya Kiyama. Ukishatiwa katika mwanandani ndio kazi yaanza pale, haisimami hata sekandi moja mpaka ufufuliwe, maadamu ni tariku salati wewe. Ikiwa ni tariku salati, tahadhar ndugu yangu, wazee wangu, mama zangu, mabinti zangu, wengineo wote, tutahadharini na kuacha swala. Swala ni kitu kikubwa, na sio masala ya swala kwamba mtu enda kaswali, tuombeni watu waswali, ombeni watu waswali, tuombeni watu waswali. Sio hivyo. Mwambie mtu nenda kasome swala kwanza, nenda kasome swala kisha uswali. Si masala mwana mtu barabarani, nenda kaswali, nenda kaswali, mjuaje? Kutamba hajui, kuiosha najisi hajui, kujistiri hajui. Mwambie nenda kaswali, mwambie bana, nenda kajifundishe kuswali na uswali, kajifundishe kuswali, kasome swala na uswali. Sio kwa kutia watu ngeti chini uswali, ngeti chini uswali, kuteza na shere atakuja kutafutia mabuswati tu haya, pengine yeye nzima mikojo. Mwambie nenda kasome swala na uswali, ndio inayotakikana. Hawa watu ambao wameona uzito kwenda kuketi kusoma, ndio maana ya ruya hii ya Jibril aliyoiona kwa Bwana Mtume, wenye kupondwa vichwa vao mpaka vikawa kama unga, na kula vikipondwa zarudi kama vilivyokuwa mwanzo. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhaba, kila nyama zao zikichekechea zikiiva huzirudisha ubiti kwa ajili waonde ile adhabu. Na huyu tariku salat, kile kichwa kikipondwa kwa min hadidi hurudi kama vilivyokuwa, liyadhuku aladhab, kwa ajili ya aonde ile adhabu ya kuwata kuswali. Min yaumi mautihi ila yaumi nushuzi yawm nushur, kutoka siku aliyokufa mpaka siku kufufuliwa, hapewi nafasi hata ya sekondi moja kwamba apumzishwe. Swala si kitu cha matezo, ni kitu muhimu. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kusimamisha swala amesimamisha nguzo kubwa ya dini, na mwenye kuacha kuswala ameivunja nguzo ya dini. Na Mtume anasema hakuna tofauti baina yetu sisi Waislamu na hawa makafiri, tofauti yetu ni kuacha swala. Mtu akiwa huswali, japokuwa mengine hayafanyi, hawezi kumwita kafiri. Lakini akiwa haswali, akitoa zaka bado hajawa Muislamu. Yeye haswali, zaka yuwatoa, bado si Muislamu. Akihiji pia bado si Muislamu. Afanya lolote bado ni Muislamu. Mpaka nguzo ya kwanza ni swala, awe asimamishe swala. Ni muhimu. Ndio tunapozungumza kisa hiki cha Miraj, si kisa cha kupumbaza mashikio. Tuje tuchukue ilmu hapa, tutawaongoza namna gani watu wetu katika majumba yetu. Tuwasomesheni dini, tuwasomesheni swala, tuwasomesheni tahara, namna ya kuoga, namna ya kuoga najisi, namna ya kuswali, ndio inayotakikana.
Lakini kwa tutacheza na shere, mwambie tuambie watu wange msikitini waswali. Mbie wange msikitini waswali, sasa ni nini? Ukimuuliza swali kitu gani? Mwambieni ingieni msikitini musome, kisha muswali. Nendeni katika madarisi musome muswali. Basi ni hatari sana, swala ni kitu kikubwa. Kisa Mtume akawapitia watu wamewekewa nyama nzuri nzuri, imekangwa vizuri sana, nyama fresh na wheat, nyama fresh wamewekewa katika mabeseni, katika zile tray. Kuna na nyama nyingine chafu yatoka mabuu, harufu mbovu. Wakawa wale huyate ile nyama mzuri freshi, wala ile nyama yenye harufu mbovu yenye mabuu. Hii ni hali ya watu ambao mfano wake wamewekewa nyama mzuri freshi, tamu, harufu nzuri ya ng'ara, na kina tray nyingine ina nyama yatoka mabuu, harufu mbovu. Mtume akastaajabu, ni akili gani ya mwanadamu aweza kufanya mambo kama haya? Ni mnyama gani? Hata wanyama hawafanyi. Wote nyama mzuri, utumie nyama mbovu. Akawambia hawa ni watu mbele zao wa wanawake wa halali, mtu ana mke wake wa halali atayyiba mzuri, akamwata mke wake wa halali, akaenda akatafuta hawara malaya, akazini naye huko, akamwata mke wake, hana haja naye. Ndio mfano, si mfano kwamba atakula ile nyama imekwisha, ni adhabu ile, uovu wa adhabu atakoipata. Si maneno kwamba adhabu yake itakuwa kula nyama tu, itakuwa si atakula nyama imekwisha, sio? Lakini ule uovu wa adhabu atakoipata ni kama kula nyama mbovu kwenye mzuri, adhabu kali sana atakoipata. Leo na mke wako mzuri ulomuoa kwa mahari kadhaa, umemweka nyumbani, amlisha, leo hutosheki mpaka ndio kutafute hawara malaya. Basi jiandae na Mwenyezi Mungu ameweka challenge kwa watu watatu hapo ulimwenguni wenye kufanyiwa haraka madhambi yao. Watu watakofanyiwa haraka madhambi yao hapa ulimwenguni, kwanza ni aqul walidaini, mwenye kuwaasi wazee kabili, adhabu yake itapata hapa hapo ulimwenguni kabla la akhira. Akhira ngojewa, si hapa hapo ulimwenguni tu. Adhabu ya kwanza itapata hapa hapo ulimwenguni, aqul walidaini, mwenye kuwaasi wazee kabili. Wa pili, qatlu rahim, ataadhibishwa hapa hapa kabla ya kufika wapi? Na mwanamke na hawa wazinifu, watu wenye kuzini, adhabu yao itaanza hapa hapa ulimwenguni kabla al-akhirah. Zina ni kitu kiovu. Tumesema mtu afungue mlango wa kuzini, ila Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa kufakiri. Atakuwa fakiri siku zote, hatakuwa ni milionia, na maradhi yote atamfuata yeye. Kama tunavyoona, hatutaji kuulizana alikwambiana hizo ukimwi nini nini, zote zimeletwa na nini? Na zina. Mtume akwambia laha ma laha, wewe ndio kutafuta malaya, kila kilicho le malaya mke wako anacho. Laha ma laha, kile ulichokitafuta kwa ile malaya mke wako anacho naye. Kwa nini kumwata mke wako kwenda kwa ile malaya? Tutahadharini na zina. Zina ni kitu kibaya. Tutosheke na wake zetu. Ikiwa ndugu yangu na nafasi utosheke kwa mmoja, ruhusa, ongeza wa pili. Utosheki, ongeza watatu. Ukiona bado ongeza wanne. Mungu ndiye aliyeweka nafasi hiyo, kwamba kuna wengine zile nini zao ni zina uzito sana, akatuweka nafasi kama hizo. Lakini usiende kutafuta malaya, hatari kubwa. Shida zote, maradhi yote, dhiki zote ni sababu ya zina, zimetakiwa na zina. Kisa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akapitia watu huogelea katika mto wa damu. Watu huoga katika mito ya maji, akapitia watu huogelea katika mto wa damu. Yulqamu alhijarata, humizishwa, hutiwa mawe katika makanwa yao. Hukuogelea akifika kwenye mwisho hutiwa mawe katika kanwa yao.
Mtume akaona ajabu sana, ni watu gani hao? Tunajua watu ogelea katika maji, swimming pool, pwani, pahala pengine, hao katika mto wa damu. Damu ni vipi? Kwanza tujue damu ikiwa ndani ya mwanadamu ina manufaa, ikiwa ndani ya nani? Ikitoka katika mwanadamu ni sumu, ikitoka katika mwili mwanadamu ni sumu. Lakini ndio wale madaktari wanapoitoa ile damu kwa dharura, huitia kwenye zile hifadhi zao, isipigwe na upepo wala na nini nini, isipate kuwa sumu. Ndio kaona mtu ukitolewa damu automatic haipati hewa, utiwa katika kifuko mpaka akatiwa mtu mwingine. Basi ikiwa hivi huwa ina nini? Ina nafuu. Lakini damu ikiwa pa open huwa ni sumu, ni sumu katili. Basi hawa walikuwa wakiogelea katika mto wa damu ambao ni sumu, na damu nyingine kisa hutiwa na mawe ndani ya kanwa yao. Mtume akamuuliza Jibril, ni watu aina gani hawa? Akamwambia hawa na akilu riba, wenye kula riba. Wenye kula riba hali yao ni hii. Mwenzako wamedhikika, wewe ukazidi kumdhiki, badala ya kumsaidia ukammaliza. Akilu riba. Riba kila mmoja ajua ni kutoa kutaka faida. Istilahi ya fuqaha, kullu qardhin jarat fihi manfaa fahuwa riba. Kullu qardhin jarat fihi manfaa fahuwa riba. Kila kopesho unalomkopesha mtu wewe ukawataraji wataka faida katika makopesho yale ni riba. Kakukopesha 100,000 nataka 120,000 ni riba. Kakukopesha nyumba kisha ukaenda ukalala ndani yake wewe ni riba. Amekuja mtu bana, nina shida, shida na mimi 50,000 60, shika rahani ile nyumba. Haya, ile nyumba wewe kisha ukaenda ukalala ndani yake, au ukatukua kodi, ukatukua manufaa yoyote, ni riba. Ikiwa si riba, iwate vile vile, usiguse wala usikurudie, ila kwa dharura ya kisharia. Sio nyumba iko mkononi mwangu, watakatie mitele yangu ndani, nitie maharago yangu, nitie mbuzi wangu niwaweke, iko mikononi mwangu. Si yako bana wewe, ile ya ule ule mwenyewe. Wewe wataka kumdhulumu tu. Kula qardhin jarat fi manfaa fa ya riba. Kila kopesho utakalo, hata kalamu, hata ukamkopesha mwenzako kalamu dukani, nikopesha na mimi hiyo kalamu shilingi ngapi? Shilingi 10. Haya, hii nimekukopesha, hebu ilete, hebu niandike jina langu hapa, ni riba, umekula. Kwa ufupi, kitu chochote utakachopata manufaa ndani yake, ukikopesha mtu kwa sababu ya manufaa, ni riba. Al-Imamu Al-Azam Abu Hanifa alikuwa tajiri mkubwa, alikuwa akiwakopesha watu pesa nini, wakikarhani kwake. Siku moja katika ardhi ya Hijaz, na ardhi joto kweli kweli, huko kwetu hakuna joto, joto liko kule na jua liko kule. Siku moja ametoka yuenda msikitini swala ya dhuhuri kwenda kusali, amefuatana na masahibi zake, wakenda wakenda, jua limekuwa kali kweli kweli. Wale jamaa wakapita kwenye kivuli cha nyumba, wakaingia kwenye ukuta wa nyumba, akatamba tamba kwenye ukuta nini wa nyumba kujifitana nini na jua. Imamu al-Azam aonekana huko kando, akamwambia ya Imamu, ya Imamu, ndo bana na jifunike jua. Akamwambia siwezi kuja hapo. Kwa nini? Akamwambia nyumba iko rahani kwangu mimi, na mimi nitakuwa nimepata manufaa ya kivuli, hii itakuwa ni riba, mimi siwezi. Angalia watu, kivuli cha nyumba si nyumba, na kivuli cha tokamana na jua, lakini lile jua limepiga kwenye nini? Kwenye ile bamba la nyumba, ikafanya nini? Kivuli. Imamu al-Azam akakataa kupicha ya pale mahali penye kivuli cha nyumba kwa ajili ya siwe nini? Kuiepuka nini? Riba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika warning wake, warning aliwapa watu watatu. Fadhanu biharbin min Allahi wa rasuli.
Mwenyezi Mungu amempa warning watu watatu kwamba wajiandae kupigana na vita na Mwenyezi Mungu, watu sampuli tatu. Mtu wa kwanza, man adali waliyan faqad adhantu bil harb, yoyote atakayefanya uadui wali wangu basi huyo nimempa warning, ajiandae, tutapambana mimi na yeye. Mtu wa pili na akilu riba, mwenye kula riba Mwenyezi Mungu amempa warning. Mtu wa tatu yule yasauna fil ardi fasada, wale wenye kufanya ufisadi katika ulimwengu, wenye kuuza mabrown sugar, wenye kuuza mabangi, wote wale wamepewa warning na nani? Na Mwenyezi Mungu hapa hapa ulimwenguni kabla ya akhira. Nani ataweza kupigana na Mwenyezi Mungu? Yeye amekuumba na baada ya kukuumba na kontroli zote ziko mkononi mwake. Hii maana kuonyesha ule ubaya ukubwa, si maana kwamba mtu hawezi kupigana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakutoa onyo kwa sababu kuna mtu hawezi kupigana na yeye, ni kuonyesha ule ukubwa wa madhambi na ukubwa wa adhabu wa nani? Wa yule mtu ambaye atafanya nini? Atafanya nini? Atafanya uadui wali wake, ama atamfanya atakula riba, ama wale ambao wanazunguka fil ardi fasadan, akiuza bangi, mabrown sugar, matembo, wote wale wana warning ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kulingana na wakati tutakoma hapa, tutamwata mtumi pahala kama hapa awaangalie vizuri hawa wenye kuogelea na adhabu anazozipata. Inshallah kesho tutafanya bidii mpaka tufike katika Baitul Maqdis insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Kisa kama hichi kikijalie kiwe ni ibra kwetu sisi, tuzichengeze nyumba zetu, tuwatengeze vijana zetu, tujichengeze sisi wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia nini? Qu anfusakum wa ahlikum nara, jikengeni, jihifadhini nyinyi na watu wenu na moto. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tujihifadhi sisi, tuzihifadhi majumba zetu, wake zetu, watoto zetu katika na matatizo kama hayo yote inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasanan wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan. Na Mwenyezi Mungu ajalie hasanat ya kikao chenu hicho mlichokaa zile katika mizani yenu kesho akhira, na mizani ya wazee wenu wote inshallah, na wazee wetu inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe shafaa ya mtume kwa baraka ya kusherekeana na yeye katika safari kama hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.